Mimi ni Peter mwingine.
Pokea utambulisho. Siku moja kaniandalia ni mkutano kule vijijini kwake. Nikaenda nikahubiri, makamu askofu mkuu anakuja kufungua. Napokea hapo tafu kanipa milioni hizi 2. Nikiwa pale Moshi mjini, Roho Mtakatifu anambia kata 800,000, lipia mtoto wa mjane mmoja pale kanisani. Nikatafuta namba kwa haraka nikalipa 800,000. Sasa kwa nini Mungu asikutambulishe? Kuna sababu za Mungu kukutambulisha kama uelewe. Kuna sababu, kuna mafuta. Ukiheshimu madhabahu, Mungu atakutambulisha. Mungu atakutambulisha. Siku moja binti mtu mama mmoja mtoto wake amekwama mzee. Nikajipiga mfukoni, sina ofisi ya mchungaji na hela. Roho Mtakatifu ananiambia mpeleke mahali ambako mimi nilifanya kazi petrol station kama supervisor au wakati mwingine nauza mafuta miaka ya kutosha pale. Nikaenda na yule binti na makabla yake. Nikamwambia mzee, sitaki hata mia kwako. Huyu binti unaona anafaulu na A, A plus A kila kisiku A A A. Kaambia hebu angalia amerudishwa shule. Alipoangalia akasema anadaiwa shilingi ngapi? Nikamwambia 700,000. Nipe account na namletea mama yake karatasi, kaambia ilwa. Alilia machozi yule mama, acha. Wamekusahau watu lakini Mungu hajakusahau. Nataka nikwambie ni watu wamekusahau lakini Jehova hajakusahau. Mtu anaweza kasahau watoto wake lakini Bwana hajakusahau. Tumalizie siku nyingine. Andika, madhabahu inahitaji waabuduo, madhabahu inahitaji kuhani. Sema kuhani, msimamizi wa madhabahu. Nawaombea neema ya Mungu. Kanisa letu la Mlima Sayuni, Sinai, msimzoee mchungaji wenu wala mama mchungaji wenu. Ni watu wa tofauti sana. Hata kama unakaa naye mtaa mmoja, hata kama unafanya kazi kwake. Nilikuwa naweka mafuta pale, yeye akapiga simu kaambia, we naongea na bosi wako, nyamaza. Kuna walokole wengi sio hapa, akili zimefyatuka, wanielewe hivi. Na wafanyabiashara wakubwa wenye maduka makubwa wameogopa kwa ajili walokole, kwa sababu tunaangushana wenyewe, tunaangushana. Unafanya uzembe kwa sababu eti mama ameokoka, amejaa roho, kwa unamfanyia tu ndivyo sivyo. Sasa na mimi nimeokoka. Swala la kuokoka ni lingine, swala la ajira ni jambo jingine. Unaye nimeona hapa ni kwa nani mnaita house boy, miaka 6 mahali naogesha watoto ambao sasa hivi ni wanajeshi wa kutosha, kama watatu hivi wanajeshi, mwalimu mmoja na mwingine sio, naogesha na wanawisha na deki. Miaka 6 nilifanya kwa uaminifu Monduli STU pale majeshini. Napoondoka mimi hakulia yeye, walilia watu majirani, amepoteza mtu wa thamani. Ukiajiliwa na mlokole, heshimu ajira yako. Dar es Salaam hii ajira ni chache, ila kazi ni nyingi. Hata hizo huduma zenu heshimuni hizo. Mungu atawabariki kupitia hizo huduma hizo. Mimi nimetoka kwenye sifuri, lakini ni mwinjilisti wa taifa. Unanielewa? Natetewa na Mungu sivyo kawaida. Siku moja nahubiri Makambako. Wangapi wamefika Makambako Askofu Ruwago? Nyosha mkono. Makambako ni kanisa la matajiri, ni kanisa kubwa. Kwaya wakiimba siku 7 wanabadilisha suti siku 7. Anawashika zaidi ya 1500 yule jamaa. Mafinga nani Makambako. Nilihubiri siku 8, ambia mimi ni nani toka Jumapili mpaka Jumapili. Lakini ukijua neema ya Mungu iko juu yako, hautaogopa. Na siri kubwa huwa naheshimu madhabahu. Heshimuni mchungaji wenu, heshimuni mama mchungaji, tuache vidomodomo. Umeelewa? Ya kusema madhabahu, unajiloga mwenyewe. Nani wewe kumteta mama yake mzazi? Na uchungu wa mwana anapomaliza na ujua mzazi wewe. Na kama msahau mamako mzazi, mkumbuke katika jina la Yesu. Nazungumza hapa, nimemtunza mama akiwa anaumwa miaka 3.5 mpaka anafariki mwaka juzi, nimemzika. Naenda Iringa narudi, naenda Iringa narudi. Na baba yangu alishakufa, natamani hata suti zingine nimpelekee baba, sina. Jana asubuhi ndo nilijua mama uchungu wa mwana.
Kuna mamangu mmoja mfanyabiashara mkubwa pale Kariakoo anauza maduka. Mwanae anauma, ameuma tu nofu moja tena huyo mtoto alikuwa anauza, anasimama na shule ya msingi. Yeye ndio director pale anasimamia ile shule. Akaumwa tu mradi tu ameuma. Mara wapi kule kunaitwa Bochi. Bochi tumekaa siku naye tatu, akamwambia pelekeni wapi Mloganzila. Jana mama binti mzuri mwenye shepu anaroanisha zile pampasi zile, anamfuta huku, anamfuta na huku na huku, sema na huku na huku na huku, alafu ndio umtukane mama. Ilikuwa ni asubuhi ya jana. Ilibidi mimi na yule baba tutoke twende nje tujifiche, mke wangu mimi na yule mama mzazi wamfute mpaka huku. Huku anapumulia oksijeni. Jioni tuone saa 10 kumwangalia, tunakuta kitanda hakuna mtu. Wanasema alianguka hapa, sio akazimia ile kule. Tunarudi anambia amekufa. Tukakuta amefunga. Hiyo ndio kwa mara ya kwanza, pili tena ya tatu. Ya kwanza kakaangu mwanajeshi alifia mikononi mwangu Mortimer Arusha. Mara ya pili mtu aliyeniuma ni Pastor Rebecca. Rebecca Mtule ambaye anachunga Philadelphia. Alikuwa mtoto wangu wa kiroho yule. Nilikuwa jembe kweli kweli. Niko kwenye kikao cha wachungaji pale Kimara, kwenye msiba wa Mama Kashaga, mama mkwe wa nani wa Chanjalika. Naambiwa Rebecca ameanguka ghafla, Rebecca Mtule. Ni nashtuka maana nimemlea kwenye huduma toka akiwa bado binti mpaka anakuja kuwa mwinjilisti wa taifa. Naenda, wanaambia amempeleka Masana, alikuwa anaosha gari Jumamosi aende kwenye ibada Jumapili. Tusiote viburi madamu tunaishi, tuheshimu madhabahu ambayo Mungu ametupa, tuheshimu na watumishi ambao Mungu ametupatia. Nafika Masana, Rebecca ameshamfunga miguu na huko chini ameshafunga. Ndio jana ninaikuta hiyo tena. Binti ameshafungwa miguu, mzuri, mrembo, hajaolewa hata kuolewa. Shepu alikuwa nayo, kafungwa juu na hapa. Hivi nikitoka hapa naelekea msibani pale Mbezini na huku chini. Baba na Daudi asema inakuwaje mnafunga tuyaone? Akawa mkali na mimi katumia kiangalia mzee, naomba tufungulie tuone. Tunafungua yule binti. Kashaka kama baba kaniambia, pasta, hebu shika shingo. Mbona bado ya moto? Mbona bado ya moto? Amini. Wakamwambia mtoto akishakufa na kakama joto napotea kidogo kidogo. Maziwa ameacha nje. Mtumbo liko tu hivyo. Thamani yako ni kuheshimu madhabahu. Heshimu madhabahu. Usiwe na miungu wengi huko duniani. Usiwe na wachungaji kwenye mitandao wengi sana, watakupoteza, watakulia sadaka zako. Hawana uchungu na roho yako. Mwenye uchungu na thamani ya roho yako ni huyu hapa baba. Kama hela anazo, hajaja kwa kuchuma hela kwako, amekuja kukuonyesha Mungu wake. Hapa ni kituo uandaliwe kwenda mbinguni. Yule tumemwacha, tumempeleka mochwari. Nimerudi nyumbani saa 5 mzee. Dada mrembo, shule yake iko pale chuo cha kupanda makanisa kile cha kwetu kile, inaitwa Haki. Haki mwenyewe ndo amekufa jana. Nini tunalingia hapa duniani? Madhabahu tulionao wapendwa, sio ya kucheza nayo. Tusitupie mawe madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Wajibu wako kwenye madhabahu andika. Nimesema jambo la kwanza. Andika tu, alafu tunaondoka. Ni kutafuta uso wa Mungu wa hiyo madhabahu kwa kumaanisha. Kutafuta uso wa Mungu wa hiyo madhabahu kwa kumaanisha. Mathayo 6 mstari 33, 11, Mathayo mstari 12. Mathayo 6:33, Mathayo 11 mstari 12. Ni kulinda mahusiano yako na huyo mwenye madhabahu yako. Usigombane na Mungu. Wengine mnakuja kututia tu moyo wa TG hapa, mkitoka mnaenda kwenye miungu mingine kule. Acheni hizo nyewe washirika nyewe. Tunakesha kwa ajili yenu. Kuna wakati nahama nyumbani naingia siku 9 nakaa ofisini. Nalia kwa ajili ya washirika wafanikiwe. Namwambia Mungu atalia mpaka lini? Watakaa kwenye hali mpaka lini? Jambo lingine nimesema kulinda mahusiano na huyo Mungu wako na huyo mtunza madhabahu. Kutambua nafasi ya kuhani, nafasi ya mchungaji wako. Kutambua utafanya nini? Utamheshimu kuhani wako, lakini pia utamsupport maono yake. Amenipenda, nimempenda somo moja akasema kanisa tunahitaji watu wa nini? Wahamasishaji. Washawishi. Sio kushawishi katika ubaya. Bwana apewe sifa.
Wanaomshawishi mchungaji tufanye kitu fulani, wanaomshawishi shemasi tufanye kitu fulani kwenye mtaa, wanaomshawishi kiongozi wa CMF tufanye kitu fulani, wanaomshawishi kiongozi wa WWK tufanye kitu fulani. Mpo? Mheshimu mchungaji wako, muunge mkono maono mchungaji wako, lakini pia mtunze mchungaji wako. Mtunze nani? Ninyi mna bahati, mchungaji wenu sio wa hali ya chini. Mimi ndio mwangalizi. Kule kwetu tuko toka Katoroka, ili kanisa liitwe parokia lazima lijengewe kutoka kwenye kigango. Mnajenga nyumba nani? Ya paroko. Sasa huyo hata hitaji mjenge hapa, mnamhamisha, lakini nyumba yake tayari anayo. Yaani nyinyi mnapambana kuimarisha tu, kupanua hivi. Semeni. Na mkipanua hivi na hivi, Mungu anaongezea nani? Mchungaji hajaja kuchuma kitu kwenu. Ungeni maono ya mchungaji wenu. Sawa? Msapoti. Sasa tunachukua tunampatia mtu mwenye tajiri. Sikiliza, maskini umbariki maskini mwenzake, maskini umbariki mwenye kitu. Unanielewa? Na mdogo umbariki mkubwa, na mkubwa namtamkia baraka mdogo. Sianzage mwaka mimi bila kwenda kwa askofu wangu. Sianzi mwaka bila kwenda kwa babangu aliyenizaa kiroho. Haleluya. Wangapi wametoa sadaka za shukrani? Nyosha mkono. Ingekuwa wote ningesema uangalie kwanza. Wangapi wametoa sadaka leo ya shukrani? Nyosha mkono. Mzee wawekee sadaka bahasha pale, wazee wekeni bahasha za shukrani pale. Naitwa bahasha sadaka ya siri. Umetendewa na Mungu. Sasa niwaulize swali. Nyinyi hamjatendewa na Mungu mwezi wa 4 wote? Toka tarehe 1, leo tarehe ngapi? 3, si ndio? Hujatendewa na Mungu? One week hujatendewa na Mungu? Na hata sitaki niulize na ngapi hawajatoa zaka. Kwa sababu nikiuliza sadaka karibu wote umetoa. Sadaka si umeshatoa? Kasoro mhubiri tu. Wangapi wametoa sadaka? Bado? Nyosheni mkono, mimi siwezi kutoa ngapi? Mama hujatoa sadaka unakula pesa. Nyosha mkono uliotoa sadaka. Sasa unaona? Karibu. Haya, wangapi wametoa zaka? Waliotoa zaka. Nyosha, hesabu hiyo mikono. Ni hesabu za kawaida tu, ngapi? Wangapi? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pale. Tunakuuliza swali, ulitoa sadaka. Sadaka umetoa kwenye nini? Umepata? Wangapi wameleta mikungu ya ndizi hapa? Maana kama unatoa sadaka, kuna Mungu amekupa sadaka, amekupa hela. Kama amekupa hela, Mungu anataka kabla sadaka utoe zaka. Kwenye kutoa sadaka kuna aina kuu mbili ya sadaka. Alafu nasimama sasa hivi. Sadaka ya maagizo, sema sadaka ya maagizo. Na nyinyi kanisa lenu tunalisajili muda si mrefu. Tumemsajili pastor na idara moja tu misheni, zingine bado tumempa maelekezo. Kuna sadaka zinaitwa nini? Maagizo na sadaka za hiari. Sadaka mojawapo ya maagizo ni usije nyumbani Mungu mikono sema mitupu. Na kwenye Kumbukumbu la Torati naweza kutoka anasema 25, anasema nenda Musa kwa watu wangu achukue sadaka yangu. Sadaka sio ya kwako, sadaka ni ya Mungu. Sadaka ya maagizo ni malimbuko vya kwanza. Kama unapata ajira leo, mshahara wa kwanza. Kama tunaanza mwaka leo, inapaswa tutoe hata sadaka limbuko, sababu tunaanza mwaka, tunampa Mungu, tunamjaribu Mungu. Ndio maana hata kwenye siku, kuna siku ya kumpa Mungu limbuko, siku moja inaitwa Ijumaa. Ijumaa unapaswa usile Ijumaa, hata kama mkweli hajatangaza, ni siku ya Pentekoste, unaomba, unafunga mwenyewe. Tumeitenga hiyo siku, ama hatutalala siku 7 zote nyumbani, tutalala siku moja wapi? Nyumbani mwa Bwana, inaitwa siku ya mkesha. Tuna zaka, ni agizo. Tuna sadaka za machangizo, sema amen. Lakini sadaka ya hiari unaguswa, unaenda kumuona mama pasta pale, unamuona baba pale, ajisikie vizuri kuvaa kiatu chako mzee. Simameni kwa miguu yenu miwili.